Kamati ya bajeti kutoka Seneti imezuru kaunti ya Kisii hii leo na kufanya vikao na kamati ya bajeti ya bunge la Kisii ili kujadili namna madeni ya kaunti yatalipwa. Hata hivyo, vurugu zilishuhudiwa nje ya bunge hilo na wanahabari wakajeruhiwa. Mwanahabari wetu Alfayo Kombo na taarifa hiyo kwa kina.
Vuta ni kuvute ilishuhudiwa wakati Seneta Onyonka alikuwa akihutubia wanahabari nje ya mkahawa aliokuwa akifanya mkutano kati ya Gavana Simba Arati na kamati ya bajeti ya Seneti.
Going to discuss here violence. We came from Nairobi with the Committee of Budget. Apparently, the way the committee has become these days, it depends on which governor pays the biggest sum. They sanitize what the governor wants. We walk into the county assembly, there was nothing. There was no violence. We walk into the governor's office, and the team that works in my office as oversight officers were being beaten up in the governor's office.
Committee of the Senate of the Republic of Kenya, we do not get involved in politics within any county that we visit. And we don't further anybody's political cause. Not a senator, not a governor, not a member of parliament. When we go, we go with decorum to execute the mandate that is before the Senate. And we don't fit into anybody's expectation with respect to as to which side of political fit in terms of the political dynamics in a given county that we need to fit in. We have done what we are mandated to do as professionally as possible.
Kamati ya Seneti ya fedha na bajeti pamoja na uongozi wa kaunti ya Kisii ulikuwa katika kaunti hii kufanya tathmini ya ripoti ya bajeti ya kaunti ya Kisii pamoja na madeni yaliyokuwa katika kaunti hii, huku wakitafuta suluhisho la kulipa madeni hayo.
Moral mandate to hammer the executive very hard at the national level. We need to make sure that we do our role. So hatutaki kulegislate. Si nimekuambia Senate wanataka kukataa oversight fund because National Assembly kila wakati wakiongea wanasema unajua hii oversight fund kidogo and it's negligible.
The fact that you can actually represent your people, those are the only things you need to put on paper and get good guidance. And I know we have technical support, because even as senators, you do not have monopoly of ideas.
Wawakilishi wadi hao walitoa baadhi ya mapendekezo kwa kamati hii ambayo yatawapa wakati mwafaka wa kutekeleza majukumu yao kama wawakilishi wadi.
The financial autonomy of county assemblies. And honorable senators, because you are here today, it is an advantage to us to get a statement from you on why do county assemblies still rely heavily on the executive for the release of funds despite provision for financial autonomy in the PFM Act.
Huku seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka alifichua kwamba shilingi bilioni 3 bado zipo kwenye akaunti za serikali ya kaunti, na licha ya mapato ya hospitali ya rufaa ya Kisii kupanda kutoka milioni 230 hadi milioni 400, hakuna mradi wowote unaoonekana.
The money we were collecting was about 230, 400. We were supposed to reach 1.2 billion after 1 year. These are the records which have been given by the Auditor General and Controller of Budget. Right now we are stuck at 400. We know own source money is being stolen. We know money is being stolen from the hospital. We know that everything.